Ndio, huu ni muda wetu ambao tutakwenda kuanza ibada yetu. Kwa hiyo kwa heshima tusimame ili kwamba tupandishe bendera yetu katika maombi. Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe kwa wakati huu wa mchana wa leo ambao tunakuwa hapa mbele yako. Asante kwa kutuwezesha kuonekana hapa katika nyumba yako. Maana katika wiki hii ambayo imepita, tulipita katika vita vikali, lakini mkono wako Yesu umekwenda kutusaidia na kutuwezesha tunakuwa hapa katika nyumba yako kwa wakati huu wa jioni ya leo. Bariki wale wote ambao wanakuwa hapa Bwana, wabariki wote na ambao wangali njiani, Mungu walinde ili kwamba sisi sote tupate kufika hapa na kukutukuza kwa kusikia neno la Mungu, na katika mambo yote Bwana tunaleta katika mikono yako Yesu. Uanze pamoja nasi Mwokozi wetu na umalize pamoja nasi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amina. Tutaimba wimbo wa msamaha, na kwa kumaliza huo wimbo tunaingia katika maombi ya pamoja ya msamaha, na kisha pastor atamalizia katika maombi. Yesu Kristu Bwana wangu, una amri na uwezo za kuziondoa dhambi na takasa roho yangu. Nitolee msamaha, niokoe na jaribu, unilinde, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Mbele nilikuwa mwovu, nilikukataa Yesu, kwa hakika sikujua wewe na upendo wako. Nitolee msamaha, niokoe na jaribu, unilinde, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Bwana Yesu, Bwana Yesu usamehe dhambi nilizozifanya, sisike majaribu, nguvu yako itolee msamaha, niokoe na jaribu, unilinde, unilinde hata mwisho wa safari, unitwae kwako juu. Tangu sasa wewe Mwokozi, Mwokozi na Rafiki, nimetekwa na shetani, niwe wako, niwe wako siku zote. Nitolee msamaha, niokoe na jaribu, unilinde, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu.
Baba Mungu wa kuita na kuitika, ndiwe msaada wa karibu.
Oh Yesu Kristo.
Tazama kwa muda kama nao twaja mbele ya uso wako Bwana, tukiomba damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka.
Yesu.
Damu yako yenye uwezo, damu yako iliyomwangika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi Bwana, ipate kutakasa na kuosha kila mmoja aliye mahali hapa.
Oh Yesu. Yesu tusaidie, tusaidie.
Takasa wa baba, takasa wa mama, takasa vijana, takasa watoto. Baba, tunahitaji kibali mbele za uso wako, tunahitaji tukubalike Bwana.
Yesu tusaidie.
Tazama Bwana, tumekutenda dhambi kwa mawazo, kwa masemi. Tunaomba kibali machoni pako Bwana, uturehemu na kutakasa, usafishe na kuosha kila mmoja, na wote ambao wangali njiani Bwana, uwasafishe kwa damu yako, ili tupate kibali machoni pako, ili tukubalike mbele za uso wako. Rehema zako Bwana zizunguke kila mmoja, damu yako Bwana isafishe kila mmoja.
Oh Yesu tusaidie Bwana.
Kisima cha damu ya Yesu Kristo ndiyo tunajichofya ndani ili kupata msamaha Bwana, msamaha wa dhambi.
Oh Yesu.
Asante Mungu wa kuita na kuitika, kwa maana Bwana ulisema ya kwamba tuje kwako na utatupumzisha mizigo yote ya kila aina, ikiwemo na mizigo ya dhambi.
Oh Yesu.
Na kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumeponywa, sisi tumewekwa uhuru.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Ndio maana kwa muda kama na huu tunashuka chini ya miguu yako Bwana, tukiomba tusamee na kuturehemu na kututakasa kwa jina la Yesu, amen.
Oh Yesu. Amen. Tutaendelea kubaki wima, tutakwenda kuomba kwa ajili ya kukemea nguvu za giza na ukaribisho wa Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi. Tunamwomba mama pastor aombe kwa ajili ya kumkaribisha nguvu za giza, kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu kuwa ndani yetu. Karibu sana.
Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika, tunainua na kulibariki jina lako kimbilio, kwa kutufikisha na muda kama na huu.
Haleluya. Asante Yesu kwa yetu.
Tunasema jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Hakuna jina lingine kama jina lako kimbilio. Tunakusifu na tunakuabudu kimbilio kwa muda kama na huu ambayo tumekusanyika kimbilio ajili yako.
Oh Yesu.
Kwa hiyo kimbilio, tunajileta mbele zako tukijinyenyekeza, tukisema, tukitambua kwamba kimbilio, hatuwezi tukaenda sisi wenyewe bila kuongozwa na wewe. Hatuwezi Bwana tukaendelea maishani mwetu bila kuongozwa na wewe.
Oh Yesu.
Kwa hiyo Bwana, tunaalika Roho wako Mtakatifu endelee kuonekana kuwa kiongozi wa maisha yetu, aendelee kuonekana kiongozi wa ibada ya siku ya leo, aendelee kuongoza Bwana yote tunayoamua ndani ya maisha yetu, aendelee kuongoza Bwana mawazo yetu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yesu Kristo tusaidie Bwana. Yesu tusaidie katika yote Bwana. Yesu tujalie neema na baraka. Tunapikia makusudi ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Hali mbaya ya maumivu.
Roho yako Mtakatifu kimbilio aendelee kuonekana mwalimu mkuu ajili yetu.
Yesu tusaidie kusikia kwa maisha yetu.
Roho yako Mtakatifu kimbilio aendelee kuonekana mwalimu mkuu ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante kimbilio, kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi. Ukiendelea kusimama Bwana na kuharibu na kuteketeza nguvu zote za giza, distraction zote za kila aina katika ibada ninaziharibu na kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yesu, makusudi ya giza tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Uonekane kuwa pamoja nasi kwa jioni ya leo Bwana. Tuzunguke Yesu Kristo kama ile wingu ambalo liliwazunguka wakati walikuwa kwenye mlima pamoja na wanafunzi wako.
Hewa zote za kuleta mausingizi zenye hazina maana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yesu Kristo Bwana, utukufu wako, hema yako, kivuli yake ambacho kilimfunika Mariamu, Yesu katujilie mahali hapa ili kwamba tuendelee kuona mkono wako Yesu kuwa pamoja nasi.
Tunatangaza Bwana ushindi juu ya kushinda pa Golgotha, upate kushinda Bwana ajili ya ibada ya leo, upate kushinda kimbilio ajili ya wana wako, upate kushinda kimbilio pia ajili ya maisha yetu mazima.
Asante Yesu, utakuwa pamoja nasi katika yote. Haleluya Yesu Kristo. Oh Yesu.
Zaidi ya yote Bwana, tunahitaji Bwana utupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini, amen.
Oh Yesu Kristo. Asante sana Amen. Asante sana. Tunaweza tukakaa. Tunakuwa katika kipindi cha kuleta shukurani mbele za Mungu. Ikiwa unakuwa na shukurani zako, unaweza ukasimama ili kwamba upate kuzishuhudia mbele ya kanisa. Karibu sana kwa yule ambaye anakuwa na shukurani au ushuhuda fulani. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ajili ya shukurani hizi zote ambazo Mungu ametutendea. Kwa hiyo tunamwomba mama yetu aombe Mungu, aombe hizi shukurani zote aziwakilishe mbele za Mungu. Karibu kwa maombi.
Baba, tunakushukuru, tunakutukuza kwa upendo wako. Asante tegemeo kwa kutupatia pumuzi hii ya kuweza kushukuru jina lako, kwa sababu ingelikuwa wewe Baba, hatungelisimama na kusema tena ukubwa wako.
Oh yes.
Uhimidiwe, acha na sifa zikurudi Papa. Tuna imani yako nakubali shukrani zenye tunakutolea kwa siku ya leo, na tuna imani yako utaendelea tena kutulinda na kutukinga.
Amen.
Na kulinda tena wazazi wetu na kulinda tena watoto wetu na sisi wote.
Saidia katika yote Bwana. Asante Yesu.
Baba, tunakutukuza kwa sababu kwa milele. Uendelee kwa pamoja nasi katika uzima wetu, na gisi wewe mwenyewe ndio unasimama Baba, hatuna woga wala hofu. Asante tegemeo kwa sababu uko mwema, uhimidiwe milele na milele. Amen.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo tunasema karibu kwa waimbaji kwa wimbo mmoja na tutaunganisha kwenye sifa na maabudu. Karibu sana kundi letu.
Akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Alipokuwa ameketi Mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa Ule mwisho bado, lakini ule mwisho bado. Kwa mtini jifunzeni mfano wa tawi lake likwisha kuchipuka na kuchanua majani.
Watambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Watambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Tusimame.
Tusimame, tusimame, tumsifu Mungu, tumsifu Mungu.
Connecte ndugu mpendwa, ajili ya kumwabudu Mungu wako.
Oh, yeah. Hallelujah. Mungu wetu twakuabudu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu sana. Nikulinganishe na nani? Haulinganishwi na mtu, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho, unastahili,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
haleluya,
Sifa na heshima kutoka midomoni mwako. Haleluya. O Yesu, tunakuinua. Pokea sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu Bwana mchana wa leo. Tunakuinua kimbilio, tunakusifu, tunakuabudu Bwana mchana wa leo. Maana Bwana, tukisema eti tukae chini tuanze hesabu kimbilio, mambo unayotutendea, miujiza unayotenda ndani ya maisha yetu kimbilio, hatuwezi tukaweza kuyalipa. Ndio maana Bwana tunashuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako kimbilio, tukikurudishia sifa na maabudu kutoka midomoni mwetu mchana wa leo. Pokea sifa na shangwe, liinuliwe milele na milele jina lako Bwana. Wewe ni Mungu pamoja nasi, hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Pokea shangwe kutoka midomoni mwetu. Fadhili zako Bwana zinatosha ndani ya maisha yetu. Mungu uinuliwe, kimbilio milele na milele, sifa ni zako. O Yesu, umbali Bwana tumetoka si kwa nguvu zetu, bali ni kwa uwezo wako kimbilio. Pokea sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu Bwana. Wewe inuka kimbilio, sisi tushuke. Wewe inuka milele na milele Bwana, sisi tushuke. Libarikiwe na liinuliwe jina lako Bwana, maana hakuna jina lingine Bwana njema ndani yetu kimbilio tofauti na jina lako kimbilio. Hakuna aliye kama na wewe. Sifa na shangwe zikurudilie, sifa na shangwe zikurudilie kimbilio. Pokea maabudu kutoka midomoni mwetu, pokea sifa kutoka midomoni mwetu, msaada wa karibu. Tunajiunga pamoja na malaika kimbilio, tukikushujudu kimbilio, tukiinua kimbilio, tukiinua kimbilio, msaada wa karibu. Asante kimbilio, kwa kuwa hakuna aliye kama na wewe. Jina lako liinuliwe milele na milele, sisi tushuke kimbilio. Tunashuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako kimbilio, tukiliinua na kulibariki jina lako, msaada wa karibu. Ni wewe Mungu tosha ndani ya maisha yetu, ni wewe Mungu muweza yote ndani ya maisha yetu. Kwa maana Bwana upokee sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu. Asante kimbilio kwa nguvu zako Bwana unazotujaza kila leo, kwa upendo wako kwetu kimbilio unaotuonesha kila leo, hakuna aliye kama na wewe. Asante kimbilio kwa kuwa upendo unatoka kwako kimbilio. Tunasema asante msaada wa karibu, kwa kuwa amani inatoka kwako, hakuna aliye kama na wewe. Asante kimbilio kwa kuwa furaha inatoka kwako. Liinuliwe na libarikiwe jina lako. Asante kimbilio kwa kuwa unatosha. Asante kimbilio kwa kuwa unaendelea kutujaza amani ya mioyo kwa uwezo wa jina la Yesu. Hatuna Bwana tunaweza tukakupatia tofauti ya kusema asante. Liinuliwe na libarikiwe jina lako. Ee Yesu, milele na milele sifa ni zako, hakuna aliye kama na wewe. Asante Mungu mwema, kwa kuwa unatosha na kuweza ndani ya maisha yetu. Liinuliwe na libarikiwe jina lako milele na milele. Sifa ni zako Baba.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, oh, upendo kwa Yesu,
Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Asante kwa kanisa lote zima kwa muti huu ambao Mungu yuko pamoja nasi. Kwa muda kama na huu tutakwenda kusikia maneno ya Mungu, chakula cha uzima wa maisha yetu. Tunakaribisha mtumishi wa Mungu awe karibu, tutampokea kwa vigelegele vya makofi yetu. Amen. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kweli Mungu awabariki waimbaji wetu kwa kutuingiza katika mbingu kwa siku ya leo. Haleluya. Ni jambo la kupendeza, na Mungu akubariki wewe pia ambaye umefika kwa ibada ya siku ya leo. Haleluya. Unajua, tunapokuwa wengi, unapokuwepo wewe na mimi, sote kwa pamoja tunamtukuza Mungu, na ndipo mbingu nayo inafanya nini? Inatikisika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao waliwahi kuikaa karibu ya miti ya mapera au miti ya mavoka, wanajua hii siri. Kuna yale mavoka maparachuti ambayo huwa yanakuwa kule juu. Yanapokuwa kule juu, wakati mwingine inakuwa vigumu kufanya nini? Kwenda kuyachuma. Haleluya. Sasa ikiwa hiyo siku kunanyesha mvua ya upepo, mvua ikikatika tu pafu, unasikia watoto mwende mkaangalie ule muti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mnajuaga tu ya kwamba mkikawia kwenda kuangalia mtaenda kuta wengine wameshafanya nini? Wameshaokota. Ndivyo ilivyo wakati mnapomtikisa Mungu kwa mahabudu, kuna vingine ambavyo Mungu anajikuta kwamba vimeanguka, baraka zimeanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zinaanguka, mafanikio yanaanguka, unajikuta umeogota hata hukukuwa kwenye mpangilio. Sema amen. Ndio maana si vizuri kubaki nyumbani, vizuri kukusanyika pamoja na watoto wa Mungu, pamoja na watakatifu, ili anaposhusha baraka zake nawe upate kuwa miongoni mwa wale wa kuziteka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo bila kukawia, acha tuangalie kitabu cha Yakobo. Tusomee Yakobo 2:14 hadi 26. Kuna neno ndogo tutakaloliona kutoka hapo. Yakobo 2:14 hadi 26.
Tunasoma Yakobo 2 na mstari wake wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke juu ya uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Amen.
Amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kuangalia andiko linalosema imani bila matendo. Mwambie jirani yako, imani bila matendo. Haleluya. Yakobo anatuambia ya kwamba inafaa nini wakati yafaa nini? Unafaidika nini wewe ambaye ni Mkristo unapokuwa una imani, unamwamini Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Unaamini Yesu Kristo ya kwamba yeye anabariki. Unaamini Yesu Kristo ya kwamba siku moja Yesu atakuja na kuwatoa wale wote walio wake. Lakini matendo yako haiambatani na imani yako, inakufaa nini? Haleluya. Eti imani bila matendo ni bure. Imani yako isipotembea na matendo yako inakufanya ile imani kuhesabika kuwa nini? Bure. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa leo tumekuwa wengi ambao tuna imani lakini matendo hatuna, na wengine tumekuwa na matendo lakini imani hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu viwili lazima vitembeane. Ndio maana unakuta Wakristo wengi, mtu anapokuja kwako anakulilia, anakuambia ana shida, unamwambia ya kwamba uende Mungu akubariki. Haleluya. Wende tutakuombea. Si makosa kumwombea, lakini kama mtu ana haja ya kusema kwake yuko na njaa, anakosa chakula, alafu umuombee, ile kumwombea ndio itamaliza njaa? Haleluya. Kwa nini msikawe ile ambayo mko naye? Uko na karton mbili za tilapia mfrigo, kwa nini usichukue moja? Bwana Yesu asifiwe. Afrika ndiko mara mingi huwa ninaona hii jambo linatokea. Mkristo anapokuwa na ugonjwa, anapokuwa na shida, wanamleta mbele ya kanisa, kanisa nzima imuombee. Haleluya. Kanisa nzima inafanya nini? Inamwombea. Mchungaji akiwa na shida ya gari, kanisa inafanya nini? Inamchangia. Kwa nini na yeye wasimuombee? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wasimuombee? Au kwa nini yule wasimchangie? Imani na matendo vifanye nini? Vitembee pamoja. Haleluya. Imani yako na matendo yako yatembee pamoja. Mtu aje kwako kwa shida, sikiliza shida yake, mwambie mpendwa, kamata hii uende kwa hospitali. Ulishampatia kwanza zenye ataenda nazo kwa hospitali, alafu mengine unamwambia nitakuombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya imani kutokutembea na matendo yetu, na ndio maana wakati mwingine tunabaki wa kulialia tu. Kila siku ni kuomba Mungu atubariki, kila siku ni kuomba Mungu akitubariki, na akitubariki sisi tunashindwa na kuwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba unaomba mikono iko wazi, mikono iko wazi, unamwambia Mungu nibariki, ninahitaji mafaranga hapa, ninahitaji umwezi, faktire ziko mingi, Mungu nisaidie, unifanyishie ishara hizi faktire zikuwe ziishi. Unakuja kukuta mwisho wa mwezi tu banatuma deklarahuni, banatuma income declarahuni, inakuya unaangalia utapata 10,000. Haleluya. Alafu 10,000 inaangalia inaingia. Baada ya kuingia siku ya kukanisa, mtumishi wa Mungu vya Mungu anasimama anasema leteni sadaka. Meshaki anasimama anabandika ile karatasi ya swish. Unaanza angalia sasa ya kwamba hapa sasa nitoe ngapi? 100 kroner, shugi kroner. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe ukienda kwa hoteli usiku moja, ukienda kuna nini kwa restaurant, hautakula hata vya 100 kroner. Javier, unaendaka ku restaurant ya 100 kroner wewe?
Gani? Hata kuna kibabu pale kuongeza tu shughuli
Kuna kibabe ya ngapi?
ya 130.
130. Haleluya. Niliwaza kuko ya 100 kroner, kumbe hakuna hata ya 100 kroner. Alafu Mungu ambaye amekubariki unakuja kwake unampatia 50 kroner. Tena hiyo 50 kroner ni ya mwezi wote mzima. Alafu unaikala chini unasema hii 50 kroner Uganda hii.
Mitwaro mingi.
Ni mitwaro ya mingi.
Malawi hii ni makroni za mingi. Ndiyo, Malawi ni ya mingi, Uganda ni ya mingi, lakini hapa ambapo Mungu anakubariki, je, ni ya mingi? Bwana Yesu asifiwe. Imani iambatane na matendo. Na ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba ninahitaji unitolee mwanawe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria mtu kampata mwanawe kwa miaka wa umri miaka 100. Ibrahimu alikuwa ameshaeneza miaka 100. Sara alikuwa na zaidi ya 90. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye biolojia watakwambia hivi haviwezekani. Haleluya. Haviwezekani mtu ambaye ameshazeeka kwa wakati huo kuwa na kitoto au kumzaa. Lakini kwa hiyo hiyo miaka wakampata mtoto. Alafu yule mtoto tena Mungu anakuja kumwambia fanya nini? Mtoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani na matendo. Angelikuwa alikuja kwako akakwambia kwamba chukua vyote iende kwenye akaunti yako tu uihamishie kwenye kanisa, ama uchukue akaunti yako yote uipeleke kwa wapatie mayatima. Nadhani wengine wataanza kusema hapa ya kwamba ule mchungaji amechanganyikiwa au ilikuwa nini? Ni Roho wa Mungu ndio alikuwa ananena au ni yeye? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko na kuambia nini kwa wakati huu? Ni jambo gani ambalo Mungu yuko nanena nawe muda kwa muda kila siku, lakini umefanya moyo wako kuwa mgumu, unafikiria haiwezekani? Bwana Yesu asifiwe. Imani yako itembee na matendo yako. Imani uliyo nayo itembee na matendo yako. Na jinsi imani inavyokuwa mwingi, ndio jinsi na matendo nayo yanavyokuwa mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyokomaa imani na ndivyo jinsi unavyokomaa katika matendo. Na jinsi unavyokomaa katika imani na matendo ndivyo jinsi pia na majaribu nayo yanavyokuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho anatuambia eti mtu atajaribiwa kadiri ya imani yake. Imani inapokuwa nyingi, na ndivyo jinsi majaribu yanapokuwa mengi. Na majaribu yanapokuwa mengi, tambua ya kwamba Biblia inatuambia Mungu hata ruhusu mwanadamu ajaribiwe kupita nini? Kipimo. Kupita imani yake. Atamwekea njia ili jaribu lile litoke. Lakini Wakristo wa leo, kwa sababu ya kuwa na imani ndogo, jaribu likija kidogo tu, wako wananitafuta, wako wananitafuta mimi. Kwa hiyo hivi mimi hawataniona tena, hawatakuona tena. Unajua jaribu kazi yake inakuwaga ni kufanya nini? Jaribu inapokuja, hatua ya kwanza ya jaribu ni kukuondoa katika uso wa Mungu. Haleluya! Kwa sababu unapokuwa katika uso wa Mungu, jaribu halitakupata. Jaribu halitafanyikisha. Sasa lazima likuletee njia ya kukuondoa katika uso wa Mungu. Ndio sasa unaanza jiundia, unaanza kujiwekea masababu. Baada ya kuwekea masababu na ikaa nyumbani, ndio linakutengeneza vizuri. Haleluya. Ndio linafanya nini? Linakutengeneza vizuri. Kwa hiyo isiwe jaribu kidogo, wewe huyo ulishakimbia. Jaribu kidogo, wewe huyo ulishakimbia. Jaribu linapokuja, vichamia katika nyumba la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu linaposimama, hakikisha unasimama katika nyumba ya Bwana, kwa sababu jaribu linapokuja linawinda ni imani yako. Haleluya. Na linahitaji lione matendo yako yatakuwa ya aina gani kwenye jaribu lile. Matendo yako ni jinsi wewe utakavyosimama kwenye lile jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Usimamo wako kwenye ile jaribu linahamasisha, linaonyesha wazi matendo yako jinsi yalivyo. Kwa hiyo angalia, Mungu ananena nawe jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu ananena na kila mmoja kwa ajili ya kazi yake. Kuna mambo ambayo Mungu ananena na kila mmoja kwa ajili ya huduma, lakini unasema utaanzia wapi? Unasema utaanzia wapi? Nitafanya aje? Nikianza watanisema, nikianza wataniona, nikifanya hivi watakuwa hivi. Mpendwa, angalia, angalia imani yako. Haifai kitu wakati unaposema ni wa Yesu, lakini unamsikilia Yesu haya. Haleluya. Haifai kitu wakati unapomsikilia Yesu haya. Haifai kitu wakati tunapokuwa wengi wa imani, lakini matendo yetu ni bure. Tukija kuwa utoaji, kuwa ni wa kwanza, ni wa mwisho kwa kutoa. Tukija kwa upendo wa ndugu na ndugu, najikuta sisi ni wa mwisho. Yaani wengine tunafika kwa kanisa kama kuna fete. Kulikuwa fete tu ikiwekiwa dimashi, una kanso kanisa. Haleluya. Jua fete ikikuwa dimashi hivi, naanza hiyo watu ya kwamba hivi gisi fete imekuwa dimashi hatutakuwa na janvier. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaanza yua tu ya kwamba yeah. Hivi gisi alipata wageni dimashi hata kuya. Ole wako kuja kunitembelea Jumapili. Kama unakuaga mpagani hiyo siku utakuja kanisa muombe Mungu kwanza. Haleluya. Tena nakwambia wazi, mimi na familia yangu tunaendaga kwanza kanisani, tunaenda muabudu Mungu. Kwa hiyo umekuja Jumapili hapa ubaki. Tunaenda wapi? Kanisani. Hata kama utarudia jioni. Mwenye alikwambia kwa siku ya Mungu ni nani? Si ungelikuja siku ya posho. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu mengine yanayotukuta ni ya kupima imani zetu. Siku moja kijana wangu akaniambia, Pastor, nimekuja kwa ajili tu ni Jumapili, lakini kisi nilikuwa nasikia nisingelikuja. Nikamwambia Mungu akubariki. Zamani walikuwa wanaenda na magonjwa mwekalo ya Mungu. Haleluya. Wanaenda na magonjwa munini? Mwekalo ya Mungu. Wanatoka wamepona. Hizi siku kwa sababu ya imani zetu kuwa ndogo, ukipigwa na magonjwa unaikala nyumbani, kisha unakuwa mnituambie huko waniombee. Ndio tutakuombea, leta yale magonjwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Afu namwambia Mungu, Mungu, ninaenda na magonjwa yangu kanisani, ninahitaji nikutanane nao. Imani yako. Na ndio maana Mungu anasema imani yako ndio itakao kuponya. Kila mmoja ataponyeshwa kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani, ukijundia imani ya kwamba mie hii magonjwa ndio itaniua, itakuwa kweli. Haleluya. Wengine mpaka walishaka jiundia mpaka nabi magonjwa wanajitilia ndio ya kwao. Mie hii magonjwa. Lakini ukiwa na imani ya kusema nitapona, lazima ufanye nini? Upone. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani ya kwamba wachawi hawana uwezo juu yako na hawatawezaka hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una imani. Na ndio maana Yesu amesema kwamba eti imani yetu ingilikuwa ndogo kama chembechembe ya jemedari, ndio nini?
Punje la haradali.
Ardani. Punje ya ardani. Unajua punje ya mapera ni makubwa kuliko mti wa ardani ambao Biblia inasema. Na huu mti ukiangusha hii mbegu zake kumwaka, inaangushaga mti mmoja ina uwezo wa kuangusha mbegu 5,000.
Lakini kuzile mbegu 5,000, miti yenyewe inakuwaga inaota kutoka kwa mbegu 5,000 ni miti mitano. Eti imani yetu ingelikuwa ndogo kama ile mbegu, ungeliambia milima toka hapa, mlima ukatembea wa wa wa, ukafika mpaka pale penye unataka uende. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui imani yako ni aina gani, lakini acha nikwambie ya kwamba imani yako bila matendo ni bure. Kwa kumalizia, acha nikupe hadithi ya baba mmoja ambaye aliyekuwa kijijini, alikuwa Mkristo mwenye kumwomba Mungu. Alipokuwa akimwomba Mungu, siku moja wakatembelewa na mwami. Alipotembelewa na mwami, mwami akaja anatafuta maji, akasikia kiu, akafika kunyumba ya yule baba, akamwambia nisaidieni maji. Yule baba akaenda mnyumba, kwa sababu katika kijiji hicho ilikuwa ni vigumu kuyapata maji. Akachukua kikombe cha maziwa akampatia mfalme. Mfalme akakunywa kikombe cha maziwa akashiba, akasema nipatie maji mengine. Wakaenda tena wakamletea kikombe kingine cha maziwa. Akaona nimepewa vikombe viwili vya maziwa, huyu mtu ni mwema sana, imani na matendo. Yule mtu mfalme akamwambia, siku ya tano ninahitaji uje kwangu, kwa sababu umenitendea hii, na mimi lazima nikushukuru wewe, mtu mwema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasikiliza ya kwamba mfalme amemuita huyu baba siku ya tano aende kwake. Kwa hiyo kila mtu akawa anasubiria asikie ni nini ambacho huyu baba atapewa. Huyu baba wa watu akaenda kwa mfalme. Ilipofika siku ya tano, alipofika kwa mfalme, anaikaa mbele ya kuingia kwa mfalme, akasema hacha aende kwanza kumwomba Mungu. Haleluya! Kwa sababu kwenda kwa mfalme kuna mawili, ukarudia huko ama wakakuia huko, na ndivyo gisi ilivyokuwa hapo awali. Alipoenda kuomba, akaingia katika hekalo, yuko naomba, akaona mtu anakuja mbele yake, paf, anajitokeza kumsikia naye anaomba. Kumbe ni alikuwa ni mfalme, naye aliingia kwenda kuomba. Mfalme kwa wema aliyotendewa na ule baba alikosa amfanyizie nini, akaenda kuomba. Mfalme akakuwa mbele na yeye akakuwa nyuma. Mfalme akaanza kuomba, Mungu, unajua kuna baba mwenyewe nimemuita haje kwangu, ninahitaji Mungu unipatie kitu ambacho nitakachofanya nini, nitakachombariki yule baba. Yule baba akasikia, yaani ndio kisi imekuwa hivi, mimi nakuja kwake ili anibariki, yeye anaomba kutoka kwako, basi na kwake sitaenda. Akamsubiria mfalme pale nje. Mfalme aliporudia akamwambia mfalme, unajua mimi ndio yule uliyeniambia kwamba nifanye nini, nije kwako nibariki, lakini nilikusikia ukiomba kwa Mungu, ukimwambia Mungu akupatie weye kile kenye utanibariki mimi. Ijapokuwa kati ya wewe na Mungu na mimi na huyo Mungu uliyekuwa unamuomba hakuna kilalo. Kwa sababu hiyo, uende ugeuze maombi vile venye angelikupatia juu nibariki mimi, umwambie Mungu asikupatie tena navyo, avipitishe tu hivi kwangu. Haleluya! Watu wenye imani. Yule baba akarudia. Aliporudia, alipokuwa njiani, akasikia anachoka, akaenda simama chini ya mti. Alipopumzika chini ya mti pale, mkutafuta kusimama aende, akaanza kupiga magoti, akaanza kupiga migulu, akasikia panalia kitu, akaanza kuchimba. Alipochimbula akakuta sanduku ya horo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alipokuta sanduku ya horo akaanza kuinyangula, akashindwa na kuinyangula. Sanduku lilikuwa iko nguvu, iko buzito. Akasema ya kwamba binakuwa. Akaanza kutoa ile atakayoweza. Alipokuwa anatoa ile atakayoweza, akasikia sauti nyingine inakuja inamwambia, baba, hii horo ingilikuwa ni ya kwako, ye Mungu asingilikunyima nguvu za kuinyangula. Hivi kisa amekunyima nguvu za kunyangula, maanake hii horo haiko ya kwako, wewe iache tu. Akasikia sauti, akaenda kunyumba, akafika, Mke wake akampokea. Unajua kila mtu anajua kwamba alikuwa kwa mfalme eti. Sasa wanaume wakaja waanza kuja kutekeleza kwenye vibambazi, wasikie atamwambia nini mke wake ya kwamba mfalme alikuja amempatia nini. Haleluya. Alipoanza kuelezea akafika mpaka kwenye habari za kumwambia kwenye alikuta horo, wale watu waliokuwa wanasikiliza kibambazini wakakimbia wakaenda nyangula ile horo. Haleluya. Akamwambia mke wake ya kwamba kama ile horo ilikuwa ni ya kwetu, itatukuta wapi? Mko nyumba. Haleluya. Eti wale watu walipokwenda kuinyangula ile horo, wakainyangula yote wakaenda nayo kusoko. Walipoanza kuifunga kuiuzisha, mtu wa kwanza kununua aliponunua kwenda kuangalia ni vidudu. Akakuja kurudisha. Wa pili kwenda kuinunua kuangalia ni vidudu. Sasa wakajikuta wote mwenyewe yuko nanunua yuko nakuta ni vidudu. Kwa hasira kubwa wakanyangula vile vidudu vyote wakaenda kuvitupa mnyumba ya nani? Ya ule baba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye na mke wake kuja kuamka asubuhi kukuta nyumba yote imejaa nini? Horo. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani mpendwa. Tuwe watu wenye imani. Tuwe watu ambao tuna imani kubwa. Imani isiyotikisika. Imani ya kujua kama leo tumekula, kesho tena tutafanya nini? Tutakula. Imani ya kujua kama tulikuja Ulaya, Mungu atatenda tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atatenda ikiwa bado una imani. Acha tusimame kanisa nzima. Mwambie Mungu akujaze imani. Pale unapotafuta kutikisika, pale unapotafuta kuanguka, pale unapotafuta kurudi nyuma, mwambie Mungu ajaze imani yako ili usingelitikisika, ili usingelianguka, ili shetani asingelikupana. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama Bwana, umesema imani bila matendo ni bure Bwana. Nasi twaja kanisa nzima kimbilio, tukihitaji utujaze imani Bwana, utujaze na matendo kimbilio. Matendo yako Bwana yambatane na kila mtoto wako aliye mahali hapa Bwana, ili tutokapo Bwana kwa matendo watu tambue ya kwamba sisi ni wa kwako Bwana, na imani ishuhudie Bwana ya kwamba Kristo yu ndani yetu popote tuendapo, popote tukahapo Bwana, yoyote tuyaongeayo Bwana yambatane kimbilio. Jaza imani ndani ya watoto wako, jaza matendo ya kufanana Kristo ndani ya kila mmoja aliye mahali hapa, katika ndoa zetu, katika familia zetu, katika kanisa nzima Bwana, imani na matendo yenye kurudishia utukufu ndio yadumu Bwana. Utukufu kurudilie wewe, heshima zikurudilie wewe milele na milele. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Acha Mungu awabariki kwa kusikia neno la siku ya leo. Amen. Tunaweza kukaa.
Asante sana kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Mungu akubariki wewe. Tunaingia kwenye kipindi cha kuleta sadaka. Kama unakuwa na sadaka ambayo umeileta kwa cash, unaweza ukaiweka hapa, na kama hauna cash utaswish. Tuko na namba. Sijui nani alipeleka zile karatasi nilikuwa nabandika hapa, sababu nilitafuta kwa nyumba sikuzipata. Na tuna hii namba ya swish ambayo ni 123 486 1407. Kama utaswishi utakamata namba ziko hapa, tumeziandika kwenye hii karatasi, unaswishi. Na kama umeleta cash unaweza kuleta, unaitia hapa, itasaidia. Na tangazo,
Toa, toa, mimi nitatoa.
Toa, toa, na mimi nitatoa. Amina. Kwa hiyo tutaombea wale ambao wamenyosha mkono kwa ajili ya kumtolea Mungu. Bariki sadaka hii Bwana Yesu, bariki mikono ya wale wote ambao wamekwenda kunyosha ili kukutolea Mungu, wabariki. Na mahali ambapo patachungwa sadaka hii pasifike nondo wala kutu, na zaidi ya yote roho zetu ziwe sadaka takatifu mbele za macho yako, kwa jina la Yesu. Amen. Tunakuwa na tangazo kwa ajili ya waimbaji. Waimbaji wetu, samahani sana, mtatusamehe, tutabakia kwa dakika moja. Tutaongea kwa ajili ya siku ya kufanya repetition, maana tunaona kwamba hiyo siku iko ngumu sana. Kwa hiyo tutazungumza ili kwamba tupatane vizuri vizuri, maana isilete labda vikwazo kwa wengine au kuzoofika. Tutaangalia siku ambayo tutakuwa tunafanya repetition, sababu hapa siku iko ngumu sana. Na lingine, kwa tariki 31 ya huu mwezi hatutaingilia hapa, tutakuwa na mafundisho pamoja na ndugu zetu wa Kiingereza. Hii sale itakuwa imefungwa hapa tariki 31, yaani mwisho wa huu mwezi hatutakuwa hapa, lakini hizi zingine siku zote tutakuwa tutakuja hapa. Na kwa wakati wa kipwa, wakati watu watakuwa hawana vile wanafunzi watakuwa hawasomi wamoja, na tutaanza ile kampeni yetu ya kutembea nyumba kwa nyumba kuona wale ambao ni Wakristo wetu, tutawatembelea ili tuone kwamba Mungu atafanya nini kwetu. Na kama unahitaji kubatiziwa, tunasema karibu sana kujiunga au kutuambia, na tutaandaa mpango wa kufanya mafundisho kwa ajili ya ubatizo. Na ikiwa unataka kuwa mwanamemba wa kanisa hili, tunakuwa na vibarua ambavyo tunakuwa navyo, unavisoma, vinaandikiwa kwenye Kiswahili, unasoma, na kama imekupendeza unasaini kuwa mwanamemba wa kanisa hili. Usijiulize kwa nini wanakuwa na vitu vya kusaini saini. Hapa tunakuwa ni vitu vya kusaini saini hapa Ulaya. Hauwezi ukafanya kitu bila kusaini, kuonyesha kwamba unakubali, na isikuyumbishe. Inakuwa ni vigeni hivyo vya kunyumba, si hatufanyagi hivyo. Lakini hapa ndio gisi inakuwa. Unatia saini kukubali kwamba mimi ni mwanamemba wa kanisa lile. Usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo ni kufanya hatua ya kuwa mwanamemba wa kanisa fulani ni jambo moja la muhimu ambalo tunastahili kuwa tunafanya. Usiwe kanisani hauko mwanamemba wa kanisa, wasikutafutie huku wala kule, sababu kila kondoo ina mchungaji wake. Na mchungaji anajua kondoo hizi ni kondoo zangu. Kuna mmoja ambao wanakuwa na makanisa mingi, anaingia hapa, anaingia kule, anaingia kule. Ile haiko mzuri. Ni kuwa na kanisa moja kwenye watakuangalilia. Nadhani sijui kama kuna mengine matangazo, na kama hakuna, tutaendelea kukumbuka wagonjwa. Tutaendelea kukumbuka wagonjwa, maana siku hizi ni siku za magonjwa. Tutaendelea kukumbukana katika maombi. Wale ambao wanakuwa wadhaifu tutawakumbuka katika magonjwa na kuwaombea ili kwamba Mungu alete nguvu kwao. Asante sana, tusimame na ili kwamba tupate kuomba maombi ya mwisho ya kuagana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyike na kanisa lote nzima. Amen.
Amen. Tusalimiane.